Serikali imesema haina mpango wa kuyafunga maduka binafsi ya dawa iliyoko katika maeneo ya hospitali mbalimbali nchini na badala yake inaboresha huduma ya upatikanaji wa dawa ili kukabiliana na ushindani. Faraja Sendegea ana taarifa zaidi.
Hii imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Donald Mmbando wakati akifanya uzinduzi rasmi wa duka la dawa linalomilikiwa na Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Ilitafsiriwa kwamba serikali inafunga maduka yaliyoko katika maeneo ya hospitali. Serikali haina mpango wa kufanya hivyo. Sisi tutaimarisha huduma zetu, dawa zetu zitapatikana kwa gharama nafuu kwa mgonjwa yeyote anayekuja kupata huduma ndani ya hospitali. Ndio maana maduka yako ndani ya hospitali. Wale ambao wana maduka nje ya hospitali, kutokana na competition ya namna hiyo ya kibiashara, naamini kwamba with time watajiondoa wenyewe. Kwa hiyo hatuna intention ya kufunga maduka yale.
Kufunguliwa kwa duka hili ni mwanzo wa ufunguzi wa maduka ya aina hiyo katika hospitali zote za rufaa nchini na zile za mikoa ili kupunguza kero ya ukosekanaji wa dawa hospitalini.
Kwa hiyo huduma yetu ni huduma state of the notch, niseme hivyo. Ni huduma ambayo lazima tunawahudumia watu kama mteja wa kawaida. Kwa hiyo ni ya haraka na ina speed. Tunataraji kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunafanya hili duka lina operate 24 hours. Mteja wetu mkubwa ni Muhimbili, lakini kama mgonjwa anakosa dawa Muhimbili, sisi ni duka la serikali, anakuja na prescription, kile cheti alichopewa na daktari, tunampatia dawa pale hapa.
Hatua ya kuwepo kwa maduka ya aina hii kunaleta tofauti gani?
MSD wanatakiwa watuuzie sisi dawa au watupe dawa zile kufuatana na mahitaji yetu, lakini walisema kwa mfano mgonjwa anapo stray akafikia pale, wanaweza akampa. Huyu atakuwa ni mmoja katika wagonjwa wengi sana.
Allen Mfinanga ni miongoni mwa wateja wa mwanzo waliopata huduma katika duka hili.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Dr. Pombe Magufuli, rais wetu, kwa sababu hili duka lililofunguliwa hapa itakuwa manufaa makubwa sana kwa wananchi wa kipato cha chini, hasa sisi ambao hatuna uwezo, kwa sababu dawa za pale nimenunua leo ni rahisi sana, na mifano hapa kwamba hii dawa nimenunua duka la nje 17,000, lakini nimerudi duka la ndani la MSD nimenunua 4,400. Kwa hiyo kuna tofauti ya shilingi 13,000 na zaidi.
Duka hili la dawa linamilikiwa na Bohari Kuu ya Madawa nchini Tanzania MSD hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lengo lake ni kupunguza urasimu na kuondosha usumbufu wa upatikanaji wa dawa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia linatajwa kuleta ushindani kwa maduka binafsi ya dawa yanayozunguka katika viunga vya hospitali hii, maduka ambayo serikali inasema haina mpango wa kuyafunga, lakini huenda yakafungwa kutokana na ubora wa huduma zitakazotolewa na duka hili. Faraja Sendegea, Azam News, Dar es Salaam.